Kwamba nyimbo ambazo Yesu amenipa ni zake za mbingu tu. Bwana Yesu akaniambia kwamba sikiliza mbingu inavyoimba. Nilipowekelea sikio langu kwa madhabahu, nilisikia huo wimbo ukiimbwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia vile inaanza na mimi yangu nilikuwa nafuata tu. Baadaye nilipoimba hiyo stanza ya kwanza, nikasikia imeimbwa mpaka mwisho, na mimi ninafuata. Nikaambia Yesu, huu si ni wimbo? Akaniambia ni wimbo wangu, mtoto wangu, nimekupa. Na kuanzia siku hiyo mimi Yesu nipa nyimbo nyingi, amenipa nyimbo nyingi sana. Na nikisema nyimbo ni nyingi ni nyingi, nyimbo zikipita 20 ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingi karibia 20 hizo nimeandika na nimeimba, lakini sijarekodi, watu wa Mungu, bado. Ndio sababu sijaziweka pale kwa YouTube. Naomba tu Yesu aniwezeshe niweze kurekodi hata baada ya ibada, ili niweze kuziweka pale kwa ajili ni zake za mbingu. Mimi vile nilivyo, nikawa nasema kwamba Yesu ananipa nyimbo kwa madhabahu haya ni zake, sio zangu. Mimi sijawahi dhania ninaweza imba, sijawahi dhania hata siku moja ninaweza. Sijui kuimba, sijui kutafuta ki, ninachojua ni kitu kimoja. Mimi ukaa kwa madhabahu na simu yangu tu, na wakati ambapo Yesu amenipa wimbo nimeandika umeisha, huwa ananiuliza, mtoto wangu, unatamani kusikia huo wimbo? Nikimwambia ndio Yesu, natamani kusikia. Yesu ananiambia sikiliza vile unaimbwa mbinguni. Mimi yangu nitasikiliza na nitasikia huo wimbo ukiimbwa. Mimi nitachukua simu na niimbe vile mbingu inavyoimba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nyimbo za Yesu Kristo nimeziimba. Sina mtu, sina instruments, sina mtu wa kuniambia ni hivi. Nyimbo za Yesu ni za Yesu. Amen. Hivyo mimi husikia mbingu na mimi hufuata tu. Ni nyingi, zimepita 20, ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii bado anazidi kuniongezea nyimbo zake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, huyu mtu je, angeambiwa anaweza imba, anaweza imba kweli? Hawezi. Ni Yesu ambaye amebadilisha, ni Yesu ambaye hubadilisha mtu, anaondoa kilicho ndani yake. Kama amekuita akutumie kweli, ataondoa uchafu wote na atakutumia kama chombo chake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyimbo nikasema ya kwamba hizi nyimbo nyingi ukiangalia nyingi sana. Yesu hata wakati hata anaponipa huwa ananipatia kwanza kichwa cha wimbo, na kisha nipatie ile kichwa cha wimbo, huwa naona ya kwamba hii wimbo imeimbwa jamani na babangu wa kiroho. Wimbo Mwamba, Umwema, Adonai, damu ya Yesu, jina Yesu, nyimbo nyingi. Wakati mmoja nikamuuliza Yesu, hizi nyimbo ambazo unipa kwenye madhabahu haya ni nyimbo ambazo title yake inafanana vile nyimbo za babangu ambazo uzima. Akaniambia Yesu, saa hiyo hiyo tu akanijibu, mwanangu, nyimbo za madhabahu ya New Life ni zake yeye ndio hupeana na zina relate, lazima zirelate. Hivyo tangu siku hiyo wasiulizi. Juzi akanipatia wimbo mmoja ambao unasema nitafanya. Jamani, nitafanya kichwa chake. Na kweli wimbo huu nitafanya, akanipa wimbo wote na nikauandika. Nitafanya wimbo, babangu akiroho ameimba nitafanya. Naweza ziviwe nyimbo nyingi mwamba nyingi zinafanana, na ni ukweli madhabahu ya Yesu Kristo ni moja na ni yake. Bwana Yesu asifiwe, ni ya Yesu Kristo. Watu wa Mungu wanasema wakati wote ule Yesu kwa madhabahu yake, ndipo wananiambia kwamba madhabahu yake ni moja, ni kitu moja. Madhabahu haya ni yake, ako hapa, ako katika madhabahu yale ya Mavueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo unaona nikipeana damu ya Yesu Kristo hapa. Mwingine akaniuliza, baba ameita watu Mavueni na wewe unapeana damu ya Yesu Kristo. Nikamwambia, nikasema tu ya kwamba ndani ya moyo wangu hanijui, hanitambui. Aliye ndani yangu, aliyenipa madhabahu ni Yesu Kristo. Ameniambia damu ya Yesu Kristo kwa madhabahu haya ya Nairobi siku 12 lazima nitie sauti. Unaweza asifiwe, lazima nitie sauti. Je, unamdharau babako wa kiroho? Sijawahi, siwezi, hata siwezi. Yesu amenifundisha zaidi kuheshimu mzazi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Aujui, najua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kwamba jamani, wacha nifikie hapo kwa ajili ya masaa tu na wakati, naomba tunifikie hapo tu, mazani imeenda kweli. Nyimbo ambazo Yesu amenipa hapa ni nyingi sana na ni zake, watu wa Mungu. Mimi sijawahi dhania kuimba, sijawahi dhania chochote ya kwamba naweza nikahubiri, lakini Yesu akanifanya kitu kipya, akanibadilisha, akanipa roho wake, akanifanya nyota nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo watu wa Mungu wanasema kwamba ukipata madhabahu mazuri usiyachezee, usiyazoee. Ukipata haya hota madhabahu mazuri, hata yafanye tu madhabahu yako ya juu. Ukitaka kitu unajua unaenda wapi. Ukitaka kufanikiwa unajua kwenye uendako. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba haya ota itakulinda na itakupa kile kitu ambacho unahitaji. Na madhabahu iliyo juu sio mengi chini ya jua. Huwa nabakia nikirudia tu. Hiyo ni kinywa cha Yesu Kristo aliniambia kwamba madhabahu yake ni hadimu hapa chini ya jua, ni hadimu sana, sio mengi. Naweza wabariki sana watu wa Mungu mnapofanya uamuzi wako kujipatatia madhabahu ya Yesu Kristo. Naomba tuingie katika kipindi kingine kwa sababu ya masaa. Mimi natamani sana niweze kupata subscribers wa kutosha, niende live angalau niweze kufundisha vitu vingi, niwe na wakati na masaa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuingie katika kipindi cha mahojiano kidogo, alafu tuingie katika kipindi cha matoleo kwa ajili ya kujiandaa kwa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.